Ngware ngware nikiamka hapo early in the morning, lazima nichape kitu ka 80 kilometers. Hiyo ni trrr, siaka siaka.
80 kilometers.
Ai, 80 kilometers.
What's up, good people? Welcome to SPM Buzz. My name is Shiko Gitau, and today I am coming to you from, okay, si mbali, but ni mbali, but si mbali, and I'm right here with the one and only Mbavu Destroyer. Kwanza kabisa, mambo vipi?
Ai, mimi niko shava.
Shabani, uko shaba.
Kabisa kabisa, kweli.
Aha. Matayarisho tu hivi.
Ai, ni kudry kudry.
Hebu tuambie labda siku hizi schedule yako inakaa vipi?
Nimeona nimeipanga tu fiti yani.
Aha.
Nikitoka zile huko sparring huko na dimanga, si zinaendana tu.
I hope we'll be able to keep up with the. Lakini hata mimi hiyo maneno siko mbaya.
Ai,
Nikuwa na swali sintauliza tu nisipoelewa.
hata kingoso tumeivia.
Perfect. Tuko ready. Kwanza tuambie labda ukiamka kitu nafanya ya kwanza ni nini? Because we have few days to the match.
Okay, ngware ngware nikiamka hapo early in the morning, lazima nichape kitu ka 80 kilometers. Hiyo ni trrr, siaka siaka.
80 kilometers.
Ai, 80 kilometers.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia tu 5:30 hapo.
80 kilometers. Hiyo inakuchukua muda gani labda kumaliza?
Zoezi ni za kinyama, nikitoka hapa 5:30 by 7:30 nimemaliza ngori yangu. Ni kusprint kusprint.
Aha. 80 kilometers kila siku.
80 kilometers kila day.
Aha.
Kweli hivyo hiyo design.
Ukimaliza labda 80 kilometers nafanya nini?
Nikimaliza naingia pale gym. Sasa uliona nimeingia zoezi. Hapo ni nini, ndenga zangu mbili tatu, sparring kabaridi, ka nimerudi area tena.
Aha.
Kweli.
Labda food wise, labda umechange.
Bado sijaanza kuminya. Ile imepatikana imepatikana, ile hakuna pia si ni hivyo hivyo tu.
Kweli.
Hiyo design.
Aha. Kwa hivyo exercise unapiga asubuhi, masaa ya asubuhi pekee ama bado jioni utarudi?
Kama imagedha niko karibu kurudi Zido.
Aha, tuambie nayo ya jioni inakuwa vipi?
Ya jioni sasa ni ya dimanga. Cheza na mawe. Kujiroda kila mahali, lazima ukuwe mwad. Anako kucheka ni kitu serious.
Aha.
Kujiroda kila mahali.
For how long?
Kitu kaa 1 hour 40 minutes hapo. Zoezi ingine tight.
Na tukiangalia pale kwenye mtandao kuna inasemekana kwamba labda hutaki ile professional training, umesema wewe utatrain hapa kwa mtaa. Kwa nini labda?
Unajua bado unaweza kula ile lakini bado ile chakula ya mama ndio tamu kushinda zote.
Aha.
Sasa hiyo ndio inaturudishanga mtaa kidogo. So zoezi ya ile kitu umezoea si umezoea.
Yeah.
So mimi ni dimanger, nimezoea kukaa karibu na madimanga. Hata ukiangalia environment yangu ni dimanga tu.
Aha.
Hapo ndo mimi napenda hiyo design.
Aha. So out of hiyo the exercise that ambao unapiga sasa hivi, unaona ukimtoa Majembe round ya ngapi?
Si hata kumtoa, nimejaa ngori na yeye. First ni kuharibu jina ya legend. Second ni kubororonja. Sasa hata hakuna dakika tuna round. Two punches.
Ni hivyo, game ishaisha.
Nimemaliza, game imeisha.
Umesema 10 minutes hammalizi kwenye ring.
Two punches.
Aha.
Nimeua.
Unajua, talking of him, juzi tuliona mlikuwa na altercation pale hivyo kwenye mtandao mnajibizana. Ilianza vipi? Nini ilifanyika?
Unajua mimi kitu ya kwanza sipendangi mtu anabororonja, sawa. So mimi nimesema pale ni shagla zangu tu kumedi. Akajoin. Unajua mimi hata nilipasua tenje, acha nikwambie. Nilipasua mdiu yangu.
Aha.
Ile kukasirika yani, unajua haina haja uharibu jina ya legend. Yet you don't know even to speak English, you know. That's the worst mistake. Yeah. No, I'm not laughing.
Aha.
Yeah.
Umesema hajui Kiingereza kidogo kizungumkuti.
No, I tried. Nikamshow, just tell me one word in English. Jamaa anastammer. Yet he claimed to be the Mike Tyson. Ulisikia Mike Tyson akiongea Kiswahili? Now that's the mistake.
Pale kwenye ile live wakati labda mlikuwa na ile issue, aliweza kukutajia makosa tano.
Hizo ni manyoya.
Aha.
Mi makosa. Kwani mi ni goshodo? Mi makosa inistui. Makosa inistui.
Aha. La mno ni inasemekana hata sahii mnataka date ichenjiwe.
Kuje karibu ndo muweze kufesiana one on one. You guys have never met kabisa kabisa?
Nikipatana naye naweza hata vuka na meno mbili.
Hamjui kutana kabisa ile one on one.
Ndio hata naomba nipatane na yeye.
Umemtafuta?
Nimeenda hata Rongai simpati.
Ulienda Rongai lini?
Nilienda Rongai.
Lini?
Last week nilikuwa Rongai before ingie hiyo live nilikuwa Rongai nikimtafuta. Alafu yeye anakuja kwa simu. Look for me personal. If you want, hata mawe ukitaka so night race. Na mimi ndimanga niko tu east. Akuje east.
Bado unamtafuta?
Ai, nikimwahi kila chomi itakuwa ni mbaya.
Sasa lakini nasemekana kwamba Mbavu unataka mrembo wake.
Ai. Unajua they normally say in English. Ama nibonge tu Kiswahili. Unajua Kingoso mimi ni mnyama na Kiswahili pia ni mnyama.
Yeyote tu.
A mistake made more than one time is not a mistake. It's what? Unaweza sema hiyo ni nini? Unajua mimi hizo ni za Spain. Mi bado nilikuwa Mspain ya kitambo. So kitu naambia Majembe, ukiblunder umeblunder. Na sisi East tukitumwa na mission, we normally accomplish it. And the fact is that I'm on a mission. Yeah, I wanna build my mama house. So hiyo kitu ni personal now. I'm gonna make sure nimemaliza. So naona pia wife hakuna. So hata nikizama na wake, just to prove her that don't use the name of a legend.
So you were serious about taking mrembo wake?
I normally don't joke, because I'm a man who stick to his words.
What's the plan? How are you going to take her?
Once I destroy Majembe's rib, that's a deal. Hata yeye aliagree. Once I destroy his ribs, naenda na her girlfriend. Na nilimwambia mbio mde makuerada. I wanna build my mama house, then namwambia pia tumekuja na bibi
Wa Majembe.
wa Majembe. No, it's not a laughing matter. That's a deal.
Lakini inakuwa vipi Mbavu Destroyer, sababu huwezi chukua mrembo wenyewe, labda si type yako. Labda si type yako. Labda.
Hakuna type gani, mi ni dimanga. Na hakuna kitu inaweza gonga dimanga. So hakuna type, there is no matter of type. Gari ni gari, sawa. As long as you are the driver, you can drive each and every car. Hata pilot huendesha chopa zote. So yeah, keep in mind. For wajua kitu inaniuma ni anatumia the name of a legend. That's a big mistake amefanya.
Mike Tyson.
Mike Tyson. Mike Tyson. I'm gonna take our girlfriend.
Akiacha kutumia hiyo jina utamsamea?
Hakuna kuacha. Once you have made a mistake, you have made, my friend. I'm the destroyer. And when I say, I mean it.
Kwenye mitandao umeona watu wakisema kwamba Mbavu, you really, really need a professional trainer ndo uweze kupambana na Majembe.
Unajua kitu ukizaliwa nayo iko kwa damu. So mimi, hata nikimkuta sahi haezi amini ni mimi. Sawa. Mi ni mtu nilizaliwa nikifight na nimefight. Mi am a street fighter. Na nimeona na Bororonja TA skills. Wacha nimkamie sasa na hizo skills. Mi namkamia. Mbavu ngapi? Na njavu. Kwa mnoko natoka na girlfriend.
Na pesa.
Kani ai, hiyo si ni za mokoro. Hizo za mokoro anajenga fiti. Hata sasa girlfriend akiingia anaona kuna change.
So you mean ile pesa yote ambayo utaweza kupata from all this ni ya mama?
Ni ya mokoro wa Mei. Kweli kweli. Mokoro lazima amedi life fiti, unacheki. Lazima tumsetie kibungalow hapo. Pia yeye atulie. Hii life ya mayouth achore nayo.
Tukimalizia, labda will this be your first ever professional fight?
No, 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 no. Mi hata nikimalizia, I'm planning to build on a boxing arena hapa hivi area. Ulicheki Kibroje pia bado ni so my bro pia ndo coming. Huyo sasa ndo the little Mike Tyson. Hata anaweza bonga kingoso kushinda huyo jamaa. Huyo ndo the little Mike Tyson. Na akitaka kumuona atamuona soon. Sasa yako training. So unajua Tyson hakuwahi relax. Tyson hakuwahi post ako na nyang'anya kando yake. So bro ana train, huyo ndo little Tyson. So yeye amemblanda. Kweli.
Kwenye mtandao pia Anasema Barak Jacuzzi na Majembe, sijui kama wewe uko ready kuface Barak Jacuzzi.
Mi ni mnyama. Mi ni mnyama.
Aha.
Na kama nataka kuamini mi ni mnyama. Date 4 April. Najua hujaiona mbavu zikivunjwa kweli? Ushaiona?
Sijai.
Kuja hapo Kasarani.
Aha.
Utaona mbavu zikivunjwa.
Aha.
Punch ngapi?
Na ni hivyo.
Mbavu mbili na mbavu moja. Mbavu tatu ndo nadai. Na girlfriend yake sasa. That's personal.
That's personal.
That's now That's personal.
Mrembo wake ni personal. Labda ni mzee kidogo kukushinda.
Ah, mzee manyoya. Hiyo ndo tu mzee nini?
Aha.
That's personal. Na hiyo nimedeclare. Nimejaa ngori design ingine. Yaani watumia jina ya legend.
Maybe ukiangalia hii kamera tukimalizia, unaweza mwambia nini Majembe?
Hey, nachemka. Majembe. Mi naye nimekuwa sure. After kuvunja mbavu zako tatu, I'm gonna walk away with your girlfriend. That's now personal. Najua hata hajasikia Kingoso, acha nimshow na Kiswahili. We iko hivi. After kuvunja mbavu zako tatu, nazama na goshodo wako. Siwezi bororonja mimi. Hiyo ni deal.
Alright. Right there with Mbavu Destroyer still maintaining anataka mrembo wake Majembe. Sijui itakuwa vipi, tunasubiria pale tarehe 4 April Kasarani, sivyo? So uko tayari?
Mi hata saa akikam ni hivyo hivyo.
Hata kesho uko tayari?
Afike.
Aha.
Hata saa hii afike.
Aha. Akichange jina?
Jina manyoya, hizo ndio vitu sitaki kusikia.
Okay.
Jina change nini?
Aha.
Si ndo jembe? Acha apigiwe na dimanga.
All right. Thank you so much, guys. You've heard it yourself from Mbavu Destroyer. Until next time, I've been your host, Shiko Gitau, on all platforms. Find us at SPM Buzz KE. Find me too at I_am Shiko Gitau. Uko na social mitandao pale umeingia?
Ay, ziko ziko. Kwanza nimeona kuna fala pia anajiita sijui Destroyer. Unajua huyu jamaa ndio itaja cheki pale hivyo TikTok kuna zamana Mbavu Destroyer. Usistuke. Hakuna kusmile sisi.
Yeah. Oh, pole.
East hakuna kusmile.
Sikuwa nimepewa memo.
East usiwahi smile. Hiyo unavukiwa na mbavu. Usiwahi smile.
Okay.
So TikTok Mbavu Destroyer. FB pale na Finiki. IG pia bado ni Mbavu Destroyer.
Aha.
'Cause Dimanger ni mimi tu huko East.
Aha, ni mmoja.
Dimanger ni Mjamwar.
Aha.
Na ndo huyo.
Aha.
Kweli.
Until next time, bye bye.